Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yeyote atakayebainika kukwamisha maendeleo ya elimu kwa mtoto wa kike, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua wazazi na walezi wanaowaoza watoto wao kabla ya umri unaokubalika.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo katika mkutano wake na wananchi wa vijiji vya Mbuyuni na Milema na Nandandala vilivyoko wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo amesema taifa linahitaji wataalamu wanawake kwa wingi na kutoa wito kwa jamii kuthamini elimu kwa mtoto wa kike. Kutoka mkoani Lindi, Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu amesema kumekuwa na uhaba wa wataalamu katika baadhi ya sekta ikiwemo sekta ya elimu ambapo walimu wanawake wanahitajika zaidi. Ameonya wale wote wanaocheza na wasichana wanaopaswa kuwa shuleni.
Mlijue ole wake yeyote atakayevuruga elimu ya mtoto wa kike. Vijana mpo? Nyie ndio wenye matatizo mengi. Ole wenu mkikutwa mnamharibia mtoto wa kike masomo yake. Mtoto wa kike anatakiwa aanze darasa la kwanza amalize la saba, form 1, form 4. Akiolewa huyu anayeoa na baba na mama walioridhia mtoto wa kiume kwenda kuoa mwanafunzi, wote jela miaka 5 mara 6. Miaka mingapi? Miaka 30 jela. Mwenye mtoto wa kike baba na mama jela, mwenye mtoto wa kiume kwa mwanafunzi jela, ili mtoto huyo akae amalize shule huyo. Bila kuweka sheria ngumu hizo amalize. Na tumeona kijana wetu wa kiume anaenda kuharibu haribu kule, mnaanza bwana, tuzungumze mtoto wetu tukimkamata, na wewe unayezungumzwa kama ni mtendaji wa kata au wa kijiji, na wewe pia tunakufungia mbali. Tunataka tuongeze walimu, tuongeze madaktari wanawake, wafanya watendaji kazi wanawake, tupate wakuu wa wilaya wanawake, ndio maana yake.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa amewataka maafisa elimu wa wilaya kuangalia idadi ya walimu walioko mijini, ikiwa ni kubwa basi wahamishie wengine katika vijiji vyenye upungufu. Wakati huo huo, Waziri Mkuu ameonya tabia inayoendelea kuota mizizi kwa baadhi ya watu kukata miti ovyo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kufungua mashamba mapya, hali ambayo inakaribisha jangwa, kuharibu vyanzo vya maji na kukausha mito.
Ukataji miti huu tunaendelea nao, tunatafuta ukame usiokuwa na majibu. Pale na Milanje unapovukia kijijini pale chini, leo hii pakame unapita tu wala una shida na vumbi linatoka kweli kweli. Lakini kwa nini wamekata misitu yote ile pale mpaka migomba wameing'oa, pamekauka? Na nyinyi mkumbuke mito yote huku ulikuwa unatiririsha maji, leo kuna maji tena. Ufuta huu mwaka huu unakata hapa msitu, mwakani unaacha unaenda mahali unakata msitu, kwa tunatengeneza jangwa. Na mwingine unapanda hivi upande ukuta amelima shamba jembe kabisa, kapiga na moto kabisa, miti si yote, maji yote yamekimbia. Maji mtatoa wapi? Hakuna maji. Tunatafuta kukimbia na Nandandala. Mmeplani kwenda wapi? Mlikopanga kukimbilia wapi? Kuliko na maji. Ndio mjue dunia ndio inakwenda kuwaharibikia, lakini tuwaharibu sisi wenyewe.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa ametembelea vijiji mbalimbali vya Ruangwa akihimiza kilimo, utunzaji wa mazingira na pia kusikiliza shida za wananchi. Kutoka hapa Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.